Naitwa Laban Mwanje. Sisi watu wa Malava tunachezewa akili kwa sababu watu wa Malava wanadanganywa na wanasiasa. La kwanza, Barasa alitanganya ya kwamba analeta hapa municipality na analeta municipality na Malava hospital imekuwa dispensary. Hospital imekuwa dispensary na anasema ya kwamba tumemletea municipality. Hiyo ya kwanza ni uongo. Jambo la pili, tunaomba Bwana Barasa akiwa gavana wa Malava wa KakamegaCounty mpaka sub county ya Malava, ya kwamba tulikuwa wakati mwingine mambo na mbolea, MCA akasema ya kwamba wameleta mbolea kush hapa Malava. Barasa akaona mbaya, ndiposa akachukua hatua ya kukataa wa MCA kwa sababu wameongea ukweli, na yenyewe mbolea ilikuwa mbolea kush. Tunaomba Barasa aje Malava atuambie ukweli ya kwamba hapa Malava ni municipality ama ni namna gani. Atueleze vizuri ya kwamba nimemletea municipality na Malava hospital ni dispensary. Atuambie siku yenye atakuja, atueleze vile tunaenda.
Sasa hivi maisha imepanda juu. Sisi vijana hatuna capital na hujatupea pesa. Ndege zinakuja brr, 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 kila wakati zinakuja huku, wanaacha sisi njaa. Sasa ukitupatia shilingi 100, ukitupatia shilingi 50, tupatie kazi, vijana wapate kazi. Hii pikipiki ambazo wanaendesha baridi inaua, hata wamama wanalia, hakuna kuzaa. Sasa unataka watoto wetu wakufe?
Kuna nyanya hapa.
Sasa wamama wameshindwa, ndio wanawakupatia kura. Sasa wewe utakuwa aje? Utakuwa two term ama one term? Kuja Malava, wachana na maneno ya watu wengine, uongee na vijana, watafutie kazi, ufungue industry hapa. Miwa peke yake wanatukula, wameweka e-Citizen. Sasa ukipeleka huko miwa wanakata SHA, wanakata nini? Sasa sisi tunashindwa SHA hii. Ukienda hospitali ati enda register SHA. Hii mambo wakati wa Moi haikukua, wakati wa Uhuru haikukua, wakati wa Kibaki haikukua. Na huyu mtu SHA ni mtu wa Kenya ama ni mtu kutoka wapi? Ninakuomba President, kuja, wamama wanakufia hospitali, wazee wameshindwa wanakufia hospitali, vijana wanakufa. Sasa kura yako unapoteza. Tunakuomba ukuje utusikize.
Mr. President, mimi nitakwambia kwamba wewe wakati ulikuwa unataka kiti ulikuja hapa mara, mara kwa mara, mpaka sisi tukasema wewe ni mtoto wetu, tukaona tukupee, na vile tulikupea tukakupea watoto wetu Musalia na Wetangula. Sasa ujue saa hii wewe unaona uko na Waluhya, lakini Waluhya hawako na wewe, kwa sababu wewe umeshika Wabukusu na Wamaragoli, hizi kabila zingine wewe umewacha, na ujue Kaparasi wako ndani, hao ndio walishika wewe mkono ndio ukawa rais, na wewe umesahau. Sasa wewe kama hutatimiza hii maneno, wewe tu ni one term, itaenda nyumbani. Kama maeneo penye mimi natoka, Hustler Fund kama kwetu hatutaiona hiyo, ilikuwa tu propaganda ya serikali kuchanganya vijana ili vijana wawapee kura, na sisi tumesema ni one term.